Mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Leo ndani ya nyumba tena NiaMedia tuko na mtu maarufu sana, mtu mashuhuri anayekuja vizuri sana katika tasnia ya comedy na yuko poa kabisa. Huyu jamaa anaitwa Mr. Mwanya, nadhani wengi tunamjua. Ni superstar wa kwenye TikTok kwa wale watumiaji wazuri wa mitandao ya kijamii ambao wameanza kunufaika, au sio? Sio mbaya. Tutamsikia mshikaji ana yapi ya kuongea mawili matatu, ana yapi ya kusema, ana yapi ya kushauri, ana yapi ya ku encourage wale upcoming ambao wanaanza, au sio, na watu ambao wanataka kujiunga katika mitandao ya kijamii, kupiga hela kupitia mitandao ya kijamii na kupata umaarufu vile vile. Eh bwana, ni mimi hapa Uncle Baba the Big Daddy aka sponsor la town. Eh bwana, mambo vipi brother?
Safi, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa kwema, niko vizuri.
Uko vizuri eh? Safi sana. Hebu tuambie mwanangu, kwa majina yako kamili, wewe ni nani, au sio, ili wadau waweze kukujua na kukutambua.
Okay, kwa majina kamili kabisa mimi naitwa Goodluck Carlos, lakini maarufu zaidi kama Mr. Mwanya.
Yep.
Ni msanii, ni mchekeshaji, lakini pia ni mwigizaji. Nipo kwenye lingi, nipo kwenye jedwali la sanaa.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Toka umeanza sanaa mpaka sasa hivi una muda gani tuseme?
Kwa sasa na almost one year, na mwaka sasa.
Mwaka.
Na mwaka sasa, lakini kipaji kilikuwepo toka awali, lakini matumizi rasmi ya mtandao na kuweka sanaa yangu kwenye mtandao naweza nikasema sasa officially nina mwaka mmoja.
Okay. Changamoto ambazo unakutana nazo toka umeanza sanaa, support unazozipata zimekaa vipi kwa upande wako? Zinakusogeza mbele au zinakurudisha nyuma?
Oh yes, changamoto zipo na changamoto ambazo nazipata hasa ni kwenye upokeaji.
Yep.
Unavyojaribu kufundisha kitu au unavyojaribu kupunch kitu, wapo watu ambao watapokea positively na wapo watu ambao watapokea negatively.
Yep.
Kwa hiyo changamoto hujitokeza huko, lakini pia kwenye issue ya uwekezaji, lakini pia sapoti, naweza nikasema kwa asilimia 70-80 wale watu ambao wananifuatilia na kunishabikia ndo wamekuwa wakinisapoti kwa asilimia kubwa, na ndo wamenifanya kila siku nizidi kukua kwenye mtandao. Lakini tukija kwenye suala la uwekezaji kwa watu ambao wao wamejaliwa au wao ambao intention yao ni kuwekeza kwa wanasanaa, naweza nikasema response bado imekuwa chini. Huenda bado wana muda wa kunisoma na nini, lakini response bado iko chini.
Wewe unahisi hapo tatizo ni nini? Kuna hawana umoja wana sanaa wenzako au wana kind of wivu au ni nini? Kitu gani ambacho kinaendelea mpaka wanakuwa hawatoi sapoti kwa watu ambao wana nani?
Yani wanasanaa kama wanasanaa, naweza nikasema kwamba support ipo kubwa, lakini nazungumzia wale mameneja wawekezaji ambao wapo wa aina mbili. Wapo wale ambao wanakuwa na moyo wa kuwekeza na wanakuwa na moyo pia wa kusaidia, lakini wapo wale ambao wapo kimaslahi. Sasa kwa kipindi tofauti tofauti mimi wameshawahi kunifikia, lakini lengo sio kunisaidia au lengo sio kunitoa sehemu ambapo nipo kunipeleka sehemu ya juu. Kwa hiyo wamekuwa na malengo mengine tofauti zaidi na zaidi tu ya utumikishaji na kunitumia. That's why naweza nikasema bado hajatokea mtu, hajatokea watu wa kunishika mkono wa kuwekeza juu ya kipaji ambacho mimi ninacho.
Okay, kwa upande wako wewe umejitoa aje? Yaani umejitoaje wewe katika kutetea sanaa yako, kutetea kipaji chako kwa ujumla, kutafuta wale wadau waweze kukushika mkono, kukusogeza mbele zaidi? Ni jitihada gani ambazo umezifanya mpaka sasa hivi?
Binafsi naamini katika maudhui, the way ambavyo ninafikisha maudhui yangu kwa hadhira na the way ambavyo wale hadhira au wale mashabiki wanavyonipokea ndio ushawishi tosha na ndio uthibitisho tosha kwamba ninacho kitu, na watu ambao kazi yao ni kuona na kuwekeza kwenye haya mambo ya sanaa, basi wawe na nafasi ya kunipa nafasi. Sijawa na muda mwingi wa kuwashawishi kwenye DM zao, nikiamini kwamba uwezo binafsi na jitihada zangu binafsi huenda wao waka ni consult kwa namna ambayo wao wanaijua, kuliko kuwasumbua kwenye messages.
Kuwasumbua kwenye messages ni kuwaaminisha kwamba huenda naweza, lakini kwa level ya kwao wanavyonitizama nikawa labda niko bado niko chini au niko medium. Kwa hiyo ni swala la muda pia, naweza nikafikiri swala la muda, huenda bado. Kwa mimi sichoki, natia jitihada, natia juhudi katika kupanchi hivyo vitu ambavyo nafanya.
Okay. Mpaka sasa hivi tunaona kuna matuzo ambayo yanaendelea huko, au sio?
Yeah.
Ya sanaa ya movie, I mean comedy na kadhalika, au sio? Alafu vile vile serikali kupitia waziri wake wa sanaa na michezo, au sio? Kila siku anajaribu kuwahusia wasanii wajiunge katika baraza la sanaa, au sio? Vipi kwa upande wako wewe, umeshachukua maamuzi yoyote kwenda kujiunga, at least baraza likutambue au nini, taifa likutambue kwamba katika nani yetu kuna mtu anaitwa fulani?
Na naweza nikasema ni bado, lakini pia ni hizo hatua nipo karibuni sana sasa. Kwa sehemu nimefanikiwa kwenye mitandao yangu hii ya Instagram, lakini pia TikTok. Kwa sasa nafikiri muda umefika wa kwenda kutambulika kwenye baraza la sanaa. Na nafikiri ilikuwa ni elimu ndo inayotakiwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wapo wasanii wengi sana, wasanii wengi, wapo waigizaji wengi, wapo wachekeshaji wengi sana, wana punch kupitia simu zao, wana punch kupitia kamera, wana punch kupitia vikundi. Kwa hiyo kuhusu baraza la sanaa na hata fursa ambazo zipo kule baraza la sanaa, watu wengi hawafahamu. Kwa hiyo elimu ikipatikana, lakini pia ikipatikana miongozo, zikipatikana video za kufundisha kwamba baraza la sanaa liko hivi na hivi na hivi, nafikiri watu watakuwa na uelewa wa kwenda kufika pale na kujisajili. Zipo faida nyingi sana juu ya kujisajili baraza la sanaa. Kwa binafsi, baada ya kupata elimu na baada ya kuona umuhimu, nafikiri muda sasa ndio umefika na nipo karibuni kwenda kujisajili ili basi manufaa ambayo wasanii wengine wanayapata kupitia baraza basi nikanufaike, lakini pia maelekezo na masharti ambayo msanii anapaswa kuyafahamu pia nikayatambue. Yeah.
Okay. Safi. Na changamoto gani ambazo tunazipata katika TikTok kwa baadhi ya mashabiki wako, wapenzi wako, watu wanaokubali, ndugu jamaa na marafiki, watu waliokuzunguka, eh? Ni changamoto gani haya ambazo zinaendelea?
Changamoto hazikosi. Changamoto haziwezi kukosa, ila kwa kadiri changamoto zinavyokuja unapaswa wewe kuzitatua. Changamoto ziko nyingi.
Ndio.
Kwa mfano, the way unaongelea kitu fulani, sawa, let's say labda ni cha mapenzi, sawa, kuna uwezekano mkubwa sana baada ya kukiongelea kile kitu vikapatikana vishawishi vingi kupitia ile video. Kumbe intention yako sio mtu wa mapenzi, sijui umeelewa?
Yep.
Kwa hiyo sasa ukiwa na uelewa utaachana navyo hivyo vitu na utapanchi ile changamoto, lakini kama huna uelewa utafurahia, mwisho siku utaenda kwenye maradhi, mwisho siku maukimwi na vitu kama hivyo. Lakini sio hivyo tu, sometimes unaweza ukatetea labda upande fulani labda wa muziki, alafu upande fulani ukaibuka ukakushambulia, either ni kwenye mtandao kwa matusi au hata kukutafuta kukubonyeza bonyeza makonzi. Kwa changamoto zipo, ni wewe tu kuzichukua na kuzifanyia kazi. Yeah.
Okay. Kwa upande wa ndugu, mimi girlfriend, naamini huwezi kukosa kuwa na girlfriend, au sio? Kwa upande wake inakuwaje? Kwa sababu kwa
Girlfriend amekwambia nani? Upo? Mbona una hoji hoji umbea umbea ndugu?
Sasa unajua watu ushakuwa mtu mkubwa.
Yaani
Una followers kadhaa ambao watu wanawatafuta followers ni dili kwao.
iko hivi.
Yeah.
Kwa maudhui ambayo nimekuwa nikitengeneza mengi yamekuwa yakifundisha, hayako immoral, sawa.
Yeah.
Yangekuwa immoral na angekuwa ni ya kudhalilisha, ningesema hawako proud of, wangekuwa wanaona aibu.
Yeah.
Lakini mengi ambayo nayafanya wana be proud of kwamba yes, tuna good luck, tuna Mr. Mwanya, ni mtu fulani, yes, very charming. Kwa hiyo wanajivunia. Girlfriend naye aliyopo saizi ana enjoy sana all the time, ana enjoy na anawatambia sana mashosti zake kwamba yes, ninaye mtu, na hata marafiki zake wanatamani kuja wafurahi kama yeye anavyofurahi. Lakini issue ni kwamba they are being proud of me, wana enjoy sana.
Okay. Na vipi kuhusu wazazi?
Kwa sasa wananisapoti kwa 100%, wamenipa baraka na wanajua kitu ambacho nakifanya, na kwa mara kadhaa pia wamekuwa wana ideas ambazo wao wananipa mimi nizipunch kwenye mtandao na zimekuwa zikifanikiwa. Kwa hiyo ninayo baraka kwenye hii sanaa na wazazi wangu.
Okay, tuongelee kuhusu TikTok. Watu wengi bado hawajajua TikTok inafanya vipi, inalipa vipi, jinsi inavyokwenda.
TikTok inao faida.
Kwa hiyo
TikTok inao faida. TikTok inao faida kubwa sana kwa mwigizaji, amini kwa msanii, kwa mchekeshaji yoyote, mtumiaji yoyote wa TikTok inao faida kubwa sana. Cha kwanza, TikTok inaweza ikafanya uende viral, uwe maarufu kulingana na vitu ambavyo wewe umevikusudia kuvifikisha. Lakini kwenye upande wa malipo ya moja kwa moja TikTok ina vipengele tofauti tofauti vya kukupa wewe malipo, lakini mpaka ufike kiwango fulani ndio utaweza kutoa.
Ndio unaweza ukapata malipo.
Ukishafikisha $100 nafikiri unaweza ukatoa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ukishafikisha I mean followers 1,000, wafuasi 1,000 kukufuatilia, TikTok wanakuruhusu wewe kuingia live. Ukiingia live una uwezo wa kushare stories, different stories. Sasa katika zile live kuna uwezekano mkubwa wa wale fans, wale viewers wakakupa wewe gift. Zile gift zina thamani ya pesa. Hiyo ni fursa ya kwanza. Fursa ya pili, ukishafikisha I mean followers 100,000, TikTok wamekupa hiyo option ya kupewa zawadi na mtu yoyote wa taifa lolote kupitia comment. Kwa kuna namna, kuna comment zina thamani ya pesa. Zikiwekwa basi zile zina be converted na kuja kwenye account yako ya kule kule TikTok. Zikifika $100 unaruhusiwa kutoa, ikianzia $100. I mean kwa pesa za Kitanzania ni 200,000, almost 200,000, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo au ni malipo ya moja kwa moja ambayo TikTok inakupa. Lakini pia ukishafikisha followers 1,000,000 TikTok inakupa zawadi, na kama maudhui yako ni mazuri na kuverify na inakupa pesa. Kwa hiyo ni mtandao ambao ni very very beneficial.
Okay, mpaka sasa hivi toka ulivyofungua akaunti yako ya TikTok, au sio? Mpaka sasa hivi tuna followers wangapi na ni how much ambacho tumeshaitengeneza kwa TikTok?
Mpaka sasa hivi tuna wafuasi ni zaidi ya 100,000. Kusema kiasi rasmi kabisa, mimi kukitaja kabisa dhahiri, kuna majambazi, kuna matavi.
Tugusie gusie.
Wenyewe wakishaonaga tu interview kama hizi, unakuta wanaanza kutrack namba yako, wanaanza kupigia simu. Oh, kuna mtoto wako anaumwa.
Kutafuta.
Nina mtoto tapeli.
Okay. It's okay.
Lakini nina account ina pesa. Na ndio maana natumia muda mwingi. Kitu chochote ukiona mtu yoyote anatumia muda mwingi kwenye kitu chochote, basi jua ananufaika.
Yeah. Kina mlipa.
Kinamlipa ya.
Okay, safi. Twende kwenye upande wa music mzee baba, au sio?
Yeah.
Juzi kati moja katika kuangalia angalia kwangu nikakutana na jambo fulani hivi. Official mshikaji mmoja hivi mzee wa kuchana sana yani. Yule mshikaji namuonaga sana kwenye ma TikTok huko huko, namuonaga sana kwenye Insta.
Ndio.
Umeona eh? Kuna kitu fulani kama kimefanyika pale. Then kuna picha nyingine nikaa nimeiona huko na mshikaji mmoja wa kuitwa nani? Makabila, Dulla Makabila. Mpo kitu kama mpo studio au wapi, kuna vibe fulani inafanyika.
Okay.
Hebu tuambie mzee, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wewe na Makabila, alafu kati ya wewe na mzee wa mistari anaitwa Official nani?
Mguu Classic.
Mgogo Classic, yep.
Yeah.
Alafu hebu tuambie cycle nzima hapo kitu gani kinaendelea hapo?
Okay, sawa. Okay, mbali na uchekeshaji nimeelezea kwamba nina karma ya usanii, ninaimba na mziki ambao nimechagua kuuimba ni mziki wa singeli.
Kwa nini singeli na isiwe mziki mingine?
Nimeona niende kwenye singeli kwa sababu majina makubwa ya singeli ni machache. Alafu wakati huo Bongo Flava ina majina makubwa ni mengi sana. Kwa hiyo nimeona ushindani, nimechukua ushindani. Kwa hiyo kama nimeamua kufanya singeli, kama nikitulia nikifanya vizuri, na uwezo mkubwa wa kuwa mkubwa pia kwenye muziki huu wa singeli.
Yeah.
That's why nimechagua singeli. Na uwezo wa kupunch gospel, na uwezo wa kupunch bongo flava, lakini nimechagua singeli. Lakini pia singeli napenda kwa sababu imechangamka na nature yangu pia mimi nimechangamka. Kuimba imba sijui miamo teamo, mambo naona kama tunacheleweshana. Napenda tu bilinge bilinge bayoyo.
Sio.
Kwa hiyo muziki wa singeli nimefanya nyimbo na almost nyimbo 4 kwa sasa. Zote pia zipo kwenye digital platform. Nimeziweka Audiomack, nimeziweka YouTube, zipo nyimbo. Lakini pia hata hiyo clip ambayo uliniona niko na Brother Dulla Makabila, ya ni legend yule, ndio mfalme wa Singeli, hakuna asomtambua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nilikuwa na muda wa kushare naye jambo, nilikuwa na muda wa kujifunza vitu kutoka kwake kama kaka, lakini Mungu akijalia huenda lolote likatokea, kwa sababu ananisupport kwa kila hali.
Ikatokea. Sawa.
Yeah, na sio Dulla tu, wapo ndugu zangu akina Bala MC, kina Kinata, kina Meja, wote hao wamekuwa wakinisupport kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo anytime, kwa sababu nina muziki wa Singeli, expect kukutana na muziki wangu katika taswira yoyote ile ambayo utakutana nayo.
Yeah.
Yeah.
Na tuongelee sasa tu switch sasa, usio tuje tubaki huko kwenye mziki kidogo. Ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika music kwa wewe kama wewe, na ushauri gani unatoa kwa ma underground ambao wanapambana katika kusongesha mziki wao?
Okay, mziki kama mziki sio kitu cha mzaa au sio kitu kidogo.
Yeah.
Mziki ni kitu kikubwa sana. Mziki ujue unateka hisia, ubongo.
Yeah.
Kwa kufanikiwa kuteka hisia za mtu ambaye yupo kwenye tension fulani au yupo kwenye matukio fulani ambayo yanamsumbua, inatakiwa wewe kama msanii inabidi utulie sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hatua ya kwanza ni uandaaji wa ule mziki wako. Hatua ya pili ni ufikishaji. Kwenye ufikishaji ndo kuna kazi kubwa sana.
Kuna changamoto.
Kuna changamoto kubwa sana kwa sababu dunia imeshakuwa globalized, utandawazi umekuwa kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Watu wanaelewa, watu wanaingia kwenye mitandao, wanajua kabisa huu mziki huu umekosewa hapa, biti liko juu hapa, kuna makelele hapa, watu wanaelewa, tofauti na zamani.
Hapa huu mziki hapa pana yeah. Yeah.
Zamani sitaki nitukane vizazi vya zamani, ma legend no, naweza nikasema ni kwa sababu tu ya vifaa, lakini kama vifaa vya sasa vingekuwa zamani, wale wangekuwa ni zaidi.
Yeah. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Yeah, sina maana ya kutukana ma legend.
Yeah.
Ila ni kwamba watu wanaelewa kwamba hichi kitu kimekosewa hapa, kimekosewa hapa. Ukazidisha sauti, ukazidisha sauti.
Fanya hivi.
Kwa hiyo msanii kama msanii inatakiwa ufanye poa sana. Na katika ufikishaji wake zipo utachagua wewe sasa msanii, muziki wangu ufike kwa kiwango gani.
Yep.
Ukitaka uishie Kimalabonyoko utaishia, ukitaka uishie Mbezi utaishia, ukitaka uvuke uende Kenya, ukitaka uende worldwide. Sasa katika hizo ngazi zote, katika hizo stage zote zipo njia ambazo hizi njia msanii kama msanii naweza nikasema msanii mkubwa wealthy anaweza akaweza, kwa sababu zipo gharama ambazo zinatumika kufikisha muziki sehemu hizo.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Lakini kwa underground nafikiri changamoto kubwa sana ni kipato. Ma underground ndo watu ambao wanajua sana kuimba. Mbona unielewe?
Yeah.
Mtu ambaye yupo kwenye game na mtu ambaye ni underground, underground anajua sana kuimba muziki.
Na wana spirit.
Alafu yule ambaye yupo kwenye game, cha kwanza lazima tutambue kwamba alishatokaga kwenye underground.
Yeah.
Tatizo linakuja ni kwamba huyu ambaye yupo kwenye game hasemi alitokeje tokaje kule kwenye underground, siri inafichwa hapo. Na huu ndio tofauti kati ya mziki wa Tanzania au Afrika Mashariki na Nigeria.
Nataka kufunga.
Nigeria wanaambiana wale. Nigeria wana kawaida ya kila mwaka kuvumbua wasanii zaidi ya watatu, wanakuwa wakubwa kabisa. Kwa hiyo kwa mfano kama kuna mtu anaitwa Sikai kwa Nigeria, Sikai. Yule Sikai amevumbuliwa mwishoni mwa mwaka huu nafikiri. Kuja mwaka huu sasa ndo amekuwa ni mtu mkubwa sana na nyimbo zake zimeenda viral sana sana sana. Issue ni kwamba Nigeria wakisha kuona wewe ni underground na umeimba kitu kizuri, wanakuita wakubwa. Sikai, ehe, hebu imba. Okay, unataka tufanyeje kwenye huo wimbo wako? Unataka tukufanyie nini? Anaeleza changamoto zake, wanapush, wanaenda. Lakini kwa Tanzania nime experience hii iko tofauti. Wakishagundua una kipaji, hawakupi password, watakuzungumzia au watakuita, watapiga picha na wewe, watachana na wewe, wataimba imba vi freestyle vya kudanganya danganya, lakini safari yako itaishia hapo.
Yeah. Yeah,
Kwa hiyo inapaswa wewe uwe mjanja. Underground inapaswa uwe mjanja, uwe na nguvu kweli kweli ya kuimba, lakini pia kusambaza mziki wako hata katika namna ya udogo, lakini jitihada ziwe nyingi sana.
ziwe nyingi.
Yeah.
Okay. Na kwa hiyo unawahusia nini ma underground wa Singeli, Bongo Flava? Of course hata na wale wa tukija hata kwenye wa comedy vile vile upcoming.
Wajitahidi sana undergrounds wote, wanamuziki wote ambao hawajafanikiwa kwa kiwango ambacho wao wanakitamani, wajitahidi sana kutumia mitandao hii ya kijamii ambayo ni unahitajika uweke tu bando la 1000 2000 ili basi kufikisha kazi zao.
Sawa.
You never know, unaweza ukamhudumia mtu Unaweza ukamhudumia mtu kwenye mtandao fulani akawa na uwezo mkubwa wa kukushika au wa kukusaidia kitu chochote.
Yeah.
Tunaona hata leo hii wasanii kama Paradise, hawa ni wasanii ambao wanafanya mambo yao na yanaenda, lakini kwa kujituma kwao. Msanii kama Paradise, Tabasamu anafanya poa sana.
Yeah.
Msanii kama Dwiz Melody, msanii kama Julax, kama Mgogo Classic, kina Dayo, hawa wote hawa wanafanya vizuri kwa jitihada zao binafsi.
Yeah. Wanapambana wao kama wao.
Hawajaweka ile attention kwamba nataka mnione, nataka mnione, nataka mnione. Yeye anafanya tu. Anafanya tu, anahudumia tu fans, anahudumia tu wale wanaopenda muziki mzuri. Mwisho wa siku lolote linaweza likatokea na ukajikuta umekuwa mkubwa.
Umeelewa?
Hata Rayvanny leo hii tunavyomuona Rayvanny, background yake ana nyimbo zaidi ya 500. Ashakaa kwa Madee, ashafanya mwenyewe hustling zake, lakini alifanya hakutegemeaga kama angekuwa katika position hii ambayo iko nayo kwa sasa.
Yeah. Ulikofika sasa hivi.
Lakini jitihada na uthubutu wake leo hii Rayvanny ni another level, kama lebo yake tu next level.
Lile kubwa. Yeah. Okay. Katika akaunti yako ya TikTok juzi kati moja hapa kuna video ilikuwa inaonyesha pale unachuruzika damu mzee, kama jicho limevilia hivi, alafu video nyingine ikawa inaonyesha kama uko hospitalini ile unapigwa pigwa sindano na nesi. Video nyingine inaonyesha kama mnatoka kituoni hivi.
Yeah.
Hebu tuambie ni kulikuwa kuna issue gani imetokea au kulikuwa kuna
Okay. Ile niweke sawa, nilipata shida, nilikuwa namsaidia rafiki wa mdogo wangu. Sasa yule rafiki wa mdogo wangu alikuwa ana simu ambayo alikuwa ameinua kimakosa.
Makosa hiyo
Kwa ile simu ilikuwa ina tukio. Kuna mtu alikuwa kaibiwa. Kwa sasa mimi kwa kutumia jitihada zangu na kwa kutumia status yangu nikawa na muda wa kumsaidia kumescape kutoka polisi, kutoka kituo cha polisi ili basi asishtakiwe na vitu kama hivyo.
katika ile tukio
Sasa yeye akatafsiri tofauti. Baada ya mimi kufanikiwa kumkutanisha na polisi na kile kidhibiti kuchukuliwa, lakini pia kutokupata madhara yoyote, akafikiri labda mimi nimemtrack na matapeli ili basi ile simu yake iibiwe. Kwa hiyo akajikuta ananitrack mimi kwenye eneo lake ambalo yeye anaishi, basi akaniitia mimi mwizi, wakanipiga sana, nikavilia kama Mungu tu. Polisi walikuwa patrol siku hiyo, wakanichukua wakanipeleka kituoni. Kesho yake asubuhi wale mapolisi wanakuja pale na wenyewe wamevilia damu. Kumbe na kwa sababu tuliambiwa tulipoti asubuhi, aliambiwa ripoti asubuhi kituo cha Kati Central, yeye aliwatrack tena baada ya kupigiwa simu asubuhi na wale mapolisi, akawatrack kwamba njoeni sehemu fulani nipo, wakaenda akawapigisha kwamba ndo wale ndo matapeli. Na wale mapolisi na wakaja wakachukuliwa na mapolisi wenzao wakapelekwa kituoni, ndo wakaenda kutambulika kwamba ni mapolisi.
wenzao
Kwa dogo akajikuta na kesi almost 4.
ana kesi nne
Kesi ya udhalilishaji, kesi ya ile simu ya kupiga jeshi la polisi, akajikuta yupo kwenye matatizo makubwa sana, lakini mimi nilikuwa namsaidia na msaada ulikuwa umeshakamilika.
kwa nani polisi
Issue ilikuwa ni kwamba kuripoti tu pale kituo cha polisi kwamba mimi simu nilipata sehemu fulani, yule mtu labda ndo atafute mtu mwingine. Yote hiyo inatokana na siku zote kwamba tunaumizwa na watu ambao tunawapenda, watu ambao tunawaamini ndio wanaotuumiza, lakini haitufanyi tuchoke kuto kuwapenda au haitufanyi tuchoke kuwasaidia.
tunawapenda. Yeah,
Sisi tunawasaidia kwa sababu dunia ndogo, kesho kesho kutwa kuna maisha mengine baada ya hapa duniani.
yeah, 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 yeah.
There is life after death. Kwa hiyo issue ilikuwa hivyo.
Okay, umeniambia ngoma mpaka sasa hivi ngoma zako za singeli umeshaziweka katika baadhi ya platform za music, au sio?
Yeah.
Vipi unaonaje maendeleo yake na vipi kuhusu kichupa? Kichupa tutakipata kichupa au kichupa kwanza unajifikiria mpaka baada
Yes. Tutegemee video. Changamoto ambayo iliyopo na ndio hiyo hiyo kipato, na ndio hapo tunapokuja kulalamika kwamba watu ambao wametutangulia, wakubwa zetu ambao wana moyo wa kutusaidia sisi ambao tunaanza, basi wawe na moyo huo watusaidie. Huwezi kujua kesho kesho kutwa inaweza likatokea jambo gani, lakini kichupa wategemee.
nini? Yeah.
Na mziki wangu matokeo ni makubwa, ni makubwa. Watu wengi wamekuwa wakipenda, watu wengi wamekuwa wakinitumia message wakisikiliza kwamba yes, na punch vizuri, naimba vizuri, na inanifanya niwe na muda wa kukesha wa kutengeneza kitu kizuri zaidi. Lakini video tutegemee, lakini pia kwenye mziki wa Singeli pia tutegemee mambo makubwa makubwa zaidi kwenye mziki wa Singeli. Yeah.
Safi. Na kwenye huku kwenye TikTok watu wategemee nini?
TikTok kule ni kule ndo maisha yetu.
Yaani kule TikTok kila siku lazima tu ukutane na kitu tofauti ambacho wewe kitakuacha hoi. Kwa hiyo jitahidi sana uwe na tahadhari wewe. Ukiingia kwenye akaunti yangu ya TikTok, jitahidi uwe na tahadhari upo wapi.
Yeah.
Kama upo kwenye pantoni basi kaa katikati. Usije ukaa huko mwishoni kwa sababu unaweza ukacheka afu ukaangukia kwenye maji, mambo yakawa mengi. Kama una mgonjwa wa pressure usimuoneshe video zangu, anaweza aka float. Kwenye TikTok kule ni vituko ni vingi sana. Kwa hiyo watu wategemeage tu mambo mazuri.
Okay, neno la mwisho kwa upcoming comedy, upcoming artist Singeli, Bongo Flava na nini, na ni kitu gani ambacho unataka kuwaambia au
Okay, nachotaka niwaambie kwamba sanaa sio uhuni. Sanaa, mtu yoyote anayefanya sanaa isifanye wewe mjaji kwamba ni muuni au anafanya kitu fulani kwamba hawezi kufika popote. Sanaa ni ajira kama ajira nyinginezo. Lakini pia upcoming wote kwenye upande wa comedian, music, wawe kabla ya kuingia wawe na muda wa kusoma, wa kujifunza mambo ambayo yapo kwenye sanaa. Lakini pia kitu kingine ambacho ningependa kuambia ni kwamba ipo miongozo, ipo sheria.
Yeah.
Kwa hiyo wanapofanya hayo maudhui wakumbuke kabisa kwamba sheria zipo, wasije wakafanya wakaenda against na sheria. Sababu mwisho wa siku badala ya kutimiza ndoto zako, unaweza ukajikuta ndoto zako ndo unazididimiza kwa kupotea kabisa. Kupotea kwa maana gani? Kupotea kwa maana ya kubidi kuwa disappoint watu, kuwadhalilisha watu, au sometimes kupata hata vifungo ambavyo sheria zipo zinazungumza. Kwa hiyo wafanye, lakini pia wa draft kwa kuzingatia hayo yote. Kingine ni kwamba sanaa inalipa. Kwa kama umewiwa kufanya sanaa, basi mimi nakukaribisha kwenye sanaa. Sanaa inalipa, njoo ufanye sanaa, punch vitu vyako vizuri, and then maisha yako huenda yakabadilika kabisa na ukaja kuwa msaada kwa ndugu jamaa na marafiki kupitia sanaa.
Na kwa yule ambaye anahitaji msaada wako umsaidie katika kumshika mkono.
Binafsi mimi nimekuwa ni mtu wa msaada sana. Sijisifu, nimekuwa ni mtu wa msaada na ninavyotoa msaada sitegemeagi kitu kutoka kwa yule ambaye namsaidia. Sawa. Kwa hiyo mtu yote ambaye ameniona na akahisi kabisa kama anaweza nikachangia kitu fulani kwenye sanaa yake au kwenye jambo lake, basi anaweza akanicheki kupitia mitandao yangu ya kijamii. Instagram natumia Mr. Mwanya, TikTok Mr. Mwanya, Facebook natumia Mr. Mwanya. Nimeweka mawasiliano yangu ya ofisi kule, lakini pia unaweza ukazama kwenye DM, na kawaida ya kusoma DM na kawaida ya kujibu kila ujumbe ambao unatumiwa na shabiki.
Okay.
Unaweza ukafika pale ukanishirikisha jambo lako and then nikakusaidia au tukashirikishana kulingana na wewe utakavyonishirikisha.
Na kwenye YouTube.
Kwenye YouTube pia natumia Mr. Mwanya.
Okay. Hii ya mwisho, kuna swali nilisahau nikuulize. Siku kadhaa nyuma BASATA wametoa tuzo zao ambazo hizi tuzo zinaenda kufanyika, naamini siku kadhaa mbele zinaenda kufanyika mpaka sasa hivi, au sio?
Ndio.
Kwa upande wako wewe ukiwa kama upcoming wa Singeli, au sio? Kuna nani yoyote ambayo umechukua katika kuna nini tuzo zile, au unaishauri vipi BASATA katika?
Kigezo cha kwanza. Okay. Kigezo cha kwanza cha kuwa wewe kwenye tuzo au kube nominated kwa kwenye tuzo, lazima uwe mshiriki kwenye lile Baraza la Sanaa Tanzania. Lakini pia vipo vigezo ambavyo wao waga wanaviangalia. Huenda ni kule kwenda viral, huenda ni kama ni mziki kusikizwa na watu wengi, ili basi uwekwe kwenye zile category. Binafsi sitegemei chochote kwa sababu bado, lakini kwa hapo mbeleni nafikiri nitakuwepo na huenda nikawa nominated.
Ndio kwanza tunaanza.
Labda cha kushauri pia hapo hapo kwenye Baraza la Sanaa, wajaribu kutathmini kwenye uwezo na sio namba. Nikisema uwezo na namba, hivi vitu waga vinachanganywa sana na watoaji tuzo. Unakuta mtu mwingine ana uwezo mkubwa sana, lakini namba zinakuwa ziko chache.
Azisome.
I mean namba ni kwenye YouTube, Instagram, labda TikTok, labda Audiomack, labda Boomplay. Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Alafu mtu mwingine au msanii mwingine akawa yeye yuko vizuri kwenye namba. Yaani akiweka hata akikohoa tu yawe yawe, tayari namba ni kubwa.
Watu wanaenda.
Mwisho wa siku yule mwenye namba kubwa akapewa tuzo kuliko yule mwenye uwezo. Kwa hiyo hili swala wajaribu sana kuliangalia. Hapo kuna uongo mwingi waga unafanyika. Nafikiri ni hilo. Katika mengine yote, Baraza la Sanaa limekuwa likifanya vizuri, limekuwa likitetea maslahi ya wasanii, limekuwa likiboresha, na kuna vitu vingi ambavyo Baraza la Sanaa limeviahidi kuwatimizia wasanii na kuwalinda wasanii.
Yeah.
Lakini kwenye hilo ambalo nimelizungumza waliangalie, na huenda linaangaliwa.
Na hii issue ya mrabaa, wewe unaionaje kwa upande wako? Maana sasa hivi wasanii ngoma zako zikipigwa zikienda viral mtaani nini wana
Iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa, kwa sababu mrabaha ni katika maadhimio ya BASATA kumtetea msanii. Kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni kawaida unavyoenda, kwa mfano unaenda redioni, unapiga simu, unatoa hela. Unaenda redioni unapeleka mziki wako, unatoa tena hela wapige mziki wako. Wakati ule mziki ni redio ndo unaohitaji ule mziki wako kama sehemu ya nini, ya kazi.
Ya kazi
Kwa hiyo kama kuna utapeli fulani hivi ulikuwa unafanyika. Kwa hiyo kuhusiana na mrabaha ni malipo baada ya wewe kufanikiwa ile kazi yako ya sanaa kufika kwa sehemu kubwa sana kupitia radios na TV.
kubwa sana. Okay.
Kwa hiyo iko sawa, iko sawa kabisa, iko sawa.
Okay, mimi sina mengi mzee baba, labda sijui wewe kuna yapi ya kuambia mashabiki wako, wapenzi wako wote wanaomkubali Mwanya, wanaompenda Mwanya.
Zaidi na zaidi hapo, labda cha kumalizia au cha kuongezea ni kwamba kama kuna lolote la kushauri au kama kuna lolote la kunielekeza ili basi Mr.
Yeah.
Mwanya azidi kuwa bora zaidi, zipo access ambazo nimeziweka, wanaweza wakafika and then tukawa tuna muda wa kujengana. Ila yote kwa yote wazidi kunifollow, lakini pia watu ambao hawajanifollow na hawajanifuatilia, basi nimeshaainisha amini majina ya kila platform ambayo mimi natumia, Facebook, Instagram na TikTok, basi wanifollow and then wawe na muda wa kuenjoy zaidi.
Safi safi safi.
Yeah.
Bwana, kama kawaida ni NiaMedia tena. Nilikuwa na Mr. Mwanya, mtaalamu wa TikTok. Sasa hivi anatupigia singeli, anatuchanganyia kote kote yani. Hatupoi mwaka huu, sio? Alikuwa na vitu vingi sana vya kutuambia na ametuambia baadhi, naamini bado ana vitu vingi, sema kutokana na muda naona kama unatupa mkono hivi. Uko na Uncle Baba, the Big Daddy aka sponsor la town, pamoja.